Karibu katika jiji la Dar es Salaam ambapo kuna dabi ambayo inapatikana ni ya kwanza Afrika, tuseme hivyo kwa sababu watu wanapenda sana. Tukizungumza kabisa mshambuliaji ambaye ni wa Yanga hapa kabisa, usipomsahau kabisa huyu nani huyu wa Ya, hii ni dabi ya Kariakoo, ni dabi yenye vitu vingi, dabi ambayo ina mambo mengi, dabi ambayo ukiizungumzia kwa Afrika Mashariki. Karibu katika jiji la Dar es Salaam ambapo kuna dabi ambayo inapatikana ni ya kwanza Afrika, tuseme hivyo kwa sababu watu wanapenda sana. Tukizungumza kabisa mshambuliaji ambaye ni wa Yanga hapa kabisa, usipomsahau kabisa huyu nani huyu hapa, huyu wanamuita nani, kumuita nani? Yeah. Kumuita Kikofia yuko hapa na yeye kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hii dabi. Kikofia, unaisemeaje hii dabi?
Eh bwana, leo dabi ya leo mtoto atumwe dukani. Dabi ya leo iko namna tofauti sana, maana usajili ni mpya. Kwa mfano Yanga tunaona paki na Allan Okello, left foot yule kaingia juzi juzi tu hapo, kwa hiyo mambo yanahisi yatakuwa matamu kabisa.
Yes, kwake Kikofia amezungumza kwamba Allan Okello leo itazungumzwa vitu vingine, lakini bila na shaka Simba amesajili. Kwa hiyo tuangalie mpambano utakuwaje kabisa. Vikosi vinaingia uwanjani moja kwa moja kabisa kuiangalia dabi ya Kariakoo ambayo imekuwa ni dabi kubwa kwako Kikofia, unasemaje hii dabi kwa Afrika itakuwa ni ngapi Afrika?
Eh bwana, tusiwe na maneno mengi sana, wacha tuone vitu uwanjani.
Ngoja tuone mbungi namna itakavyopigwa. Mwamuzi wa katikati ni Ramadhani Kayoko, washika bendera kabisa, wako pembeni nao wakiangalia mambo yao namna yalivyo. Filimbi inapigwa kabisa moja kwa moja. Tuiangalie Yanga wakianzisha mpira. Kwake Baka anampigia kwake kabisa Nondo Mwamnyeto, Nondo Mwamnyeto anampigia pasi kabisa pale katikati kwake Dumbia. Dumbia anashambulia kabisa kwake na namna gani vile anapiga nje, kuna nani kidogo inakuwa ni goli kiki kwako Kikofia, unaisemeaje hii mechi namna ilivyo?
Eh bwana, yani mechi inavyoonekana leo hapa mtu atalala salama hapa.
Mtu halali salama kabisa. Simba wawe makini, kama watu kwa makini, naonekana washambuliaji wa Yanga wako vizuri.
Naona kwenye safu ya ulinzi ya Simba naona kuna huyu upande wa kushoto kumepwaya kidogo. Yaani pale kipindi cha pili labda tunaweza tukaona mwalimu anaweza akafanya sabu pale amuingize huyu nani? Huyu nani?
Ingekuwa nane angeingia kushika namba yake, maana inaonekana ni kama Kapombe kazidiwa hivi.
Pale Kapombe naona kazidiwa kabisa. Labda pale tuone, tusubirie labda mwalimu atafanya mabadiliko kumweka Duchu pale, kuna kitu atakiongeza maana ni kijana afu ana kasi kidogo.
Yes, haya kwake kabisa Kapombe. Kapombe anapiga kwake huyu hapa beki kutoka hapo Afrika Kusini, anapiga kwake nani huyu hapa, huyu ametokea kabisa, alikuwa ni MVP wa hapa Tanzania, anapiga pasi kabisa kwake Clatous Chota Chama, namuona na yeye kabisa amesharejea katika kikosi hichi hapa. Haya kwake Onyango, Onyango kabisa, Onyango, Onyango naye anatembea, Onyango, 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 Onyango inaonekana kama vile alivyorudi kabisa, amekuwa ni mshambuliaji badala ya uwe beki.
Yaani hapo ndio kitu cha ajabu. Ndio maana nikasema yani mabadiliko haya kuna namna kidogo itatokea hapa. Tunaona Onyango ni beki lakini amekuwa kama mshambuliaji hivi. Kwa hiyo kuna kitu amekiongeza kwenye safu ya ushambuliaji.
Yes. Haya, goli kiki kabisa pale linapatikana. Kwa hiyo tunaendelea kabisa katika hii mipambano. Haya. Haya, control maridadi kabisa, anapiga kwake namna gani? Namna gani vile anapiga nje, kuna nani kidogo na kwani goli kiki namna gani vipi? Au unaisemeaje kwako Kikofia?
Eh bwana.
Yanga ameshambulia.
Yaani hapo kama sio Pimpin kama anakuwa makini golini. Hapo tungesemea mengine sasa hivi. Maana naona timu ya Yanga inashambulia kwa kasi sana. Naona vijana wamekuwa makini sana.
Pacome na Nzengeli wamekuwa ni miba ndani ya Simba kabisa.
Kabisa, yani naona vijana hawa machachari kabisa, kuna namna wanaitafuta pale katika lango la Simba.
Haya, control maridadi kabisa, hawajachelewa hawa Simba. Haya, anatembea kabisa, au anatembea, anamwekea kwake kabisa. Huyu nani katikati anaishika kabisa, anampatia nani huyu wa pembeni, Kapombe. Kapombe anatembea, Kapombe anatembea, Kapombe anatembea, anaweka mpira ndani, sawa, nje, kuna nani kidogo hii hapa. Namna gani vipi kwako Kikofia, unasemaje hii hapa?
Eh bwana, Huyu sawa kumwangalia sana, maana ni Black Lion anajiita.
Sawa huyu hapa.
Kwa hiyo kumchunga sana mabeki wa Yanga waongeze umakini kidogo, maana pale kama sio subutu wa Baka tungehesabu mengine sasa hivi hapa.
Yes kabisa. Hii ni dabi ya Kariakoo, kipindi cha kwanza kinaisha. Namna gani vipi? Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Jaliwa TV, niko na mwenzangu Kikofia huyu hapa. Tukutane kipindi cha pili. Haya. Naenda kipindi cha pili sasa. Uongo uongo tu.
Mama, ngoja nitakupigia hapa, kuna kitu tunakishuti. Nayo naitwa Mama Suzi kabisa.
Ah, kumbe namba yako na tayari. Una news.
Haya ni kipindi cha pili kabisa, timu mbili zikiingia uwanjani. Mipambano ilikuwa ni mikali katika kipindi cha kwanza, na kama ukiangalia moja kwa moja watu wanashambulia, hamna cha beki, hamna cha nani. Ngoja tuangalie kwako Kikofia, unaikizungumziaje kipindi cha pili hiki hapa?
Kama nilivyosema, walimu wameona pande zote mbili kuna haja ya kwenda kufanya sabu. Kama unavyoona pale Simba wamemtoa pale Black Lion, wamemweka nani huyu?
Huyu mshambuliaji mpya kabisa.
Mshambuliaji mwingine huyu.
Okay, tutamjua katikati ya mpira. Haya, control maridadi kabisa kwake Kapombe.
Ndio.
Kapombe anampigia ua, au ana control maridadi kabisa. Anampatia kwake nani, anarudisha mpira nyuma kabisa. Kamara na control maridadi. Anapiga pasi ndefu namna gani vipi na control go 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 go. Namna gani gonga mama kabisa na kwani goli kiki. Ah, kwako Kikofia unaisemeaje hii hapa?
Bwana, hii sabu ya Steve Barker naona inataka kuzalisha matunda fulani hivi. Labda ngoja tuone mchezo unavyoendelea, maana dakika 90 ndio zitazungumza zaidi.
Kapombe ametoka huku akashambulia, akampa Soa, Soa akarudisha kwa Baka, Baka mpiga mpira mrefu. Sasa unaona ni kama Kamara anafanya mambo ya ajabu, lakini Baka ana bloko kabisa. Kama mnavyojua ametoka kumkaba Osimhen mpaka Osimhen akatoka bila kupata goli, na AFCON tukaenda nusu fainali ya kwanza kabisa, hatua ya 16 bora, na ni Baka ambaye amefanya haya mambo twende. Kwa hiyo hili jambo ni lazima tuwe tunaliangalia kwamba Baka ni mtu wa design gani. Kwako Kikofia unaisemeaje hii hapa?
Baka ni beki moja kitasa hatari sana. Kama ninavyoona hata katika mechi ya kimataifa alifanya vizuri sana. Kila mmoja alikuwa akimwimba sana huko.
Haya, control maridadi kabisa kwake Baka. Baka na control kabisa, nampa Jobu. Jobu kabisa nampa Dumbia, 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 Dumbia kwake Pacome Zouzoua, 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 fundi wa mpira, fundi wa kabumbu Zouzoua, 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 Zouzoua anatembea, Zouzoua kwake nani Zouzoua, Zouzoua anatembea. Haya, control maridadi kabisa, ana control, ana control Zouzoua, Zouzoua anatembea, ana control Zouzoua, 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 goal! Ah, Kikofia hii unaizungumziaje hii hapa?
Kama nilivyosema awali, moja ya wachezaji wa kuwachunga ni huyu Pacome Zouzoua, maana amekuwa na wakati mzuri sana. Kama tunavyoona ametoka na mpira kuanzia nyuma, ile receiving yake na ile ball control, naona akafanya mambo makubwa kabisa. Kamchungulia kama alivyokaa, akaitupia kule konani. Kama atafanya nini tena zaidi ya masikitiko tu. Tunaona sasa hivi Simba wanakalia tena msimu mwingine huu jamani, asalale.
Simba anapoteza mechi. Simba anapoteza mechi. Nini hiki kinatokea? Mara ya saba anafungwa Simba. Uongozi unafanya nini? Haya, Yanga anajisifiaje? Rekodi zinaandikwa katika vitabu, rekodi zinasemea katika vitabu. Nini kitakachosema? Mitandao inaona, kila kitu kinaona. Ni nini kinachozungumzwa? Hii mimi nilisemea tangia mapema kwake Kapombe, kama wasingemuingiza Duchu huenda magoli angepita kwake, lakini Pacome ufanisi wake umeenda ukaweka goli nyavuni. Sasa Yanga 1 Simba 0, moja kwa moja kabisa. Dakika ya 89 hii hapa. Haya, control maridadi kabisa, wanajibu shambulizi Simba. Haya, Simba ana control kabisa. Haya, Chama kabisa, usajili mpya huu hapa, ana control maridadi kabisa. Haya, Luis Jose Miquissone, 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 Miquissone anapiga namna gani? Go, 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 inapiga nje kidogo na kwani goli kiki. Ah, namna gani? Vipi kwako mwalimu, unazungumziaje Kikofia hii hapa?
Kuna msemo wanasema ng'ombe anenepi siku ya mnada. Labda pengine tusubirie hizi dakika mbili zilizoongezwa, labda Simba kuna kanna anaweza akakafanya wakasawazisha hilo goli, labda sijui, labda kwa mapenzi ya Mungu, labda tusubiri tu.
Filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko anamaliza mpira. Yanga 1 Simba 0. Tukutane kipindi.